Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Majina yangu ni Julius Charles Rugiga, natokea Sinza. Wengine wananijua kwa jina la Oba au Anko Oba. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wangu ni kutimia kwa prophecy iliyotokea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaenda kwenye prophecy yenyewe, kwa sababu ni fupi sana, lakini nataka nitengeneze kamsingi fulani, na haka kamsingi nakotengeneza ni namna ambavyo mimi nilipita mpaka kufikia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sisi ni wanadamu, si ndio? Kila mtu au mwanadamu yeyote kisayansi au kibiolojia, sio mimi sio mwanasayansi, lakini najua kidogo kwamba kisayansi au kibiolojia ana milango ya fahamu. Ana macho, ana masikio, ana pua, ana ngozi, ana ulimi. Hivi vitu vinaingiza taarifa kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo vinavyotufanya sasa tuishi maisha ya kawaida ya kila siku. Unapotazama unaona, kwa hiyo macho yanapeleka taarifa kwenye akili kwamba yule ni fulani, kile ni kitu fulani. Unaposikia taarifa inaenda kwenye akili, unaweza kutafsiri kile kitu ulichokisikia. Unaweza ukawa huko chumbani ukasikia sauti ya mtu fulani ukajua huyu ni mtu fulani, lakini hujamuona. Ni kwa sababu akili imefanya kazi. Ngozi inaweza ikaguswa na kitu alafu ukashtuka ukasema huyu ni mdudu, lakini hujamuona, labda ni usiku. Ukivuta hewa unaweza ukajua kwamba hii harufu ni ya pilau. Lakini pia ulimi ukigusa sehemu utajua hii ni chumvi au ni sukari. Sasa huyo ni mwanadamu, na mimi ndivyo nilivyo, ninapokea taarifa kama hivyo. Sasa siku moja, nafikiri ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 3, tukiwa hapa kanisani, nikiwa naendelea kupokea taarifa zinazotoka madhabahuni zile za ujumla, ikaja taarifa moja kwa ajili yangu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, baba yetu wa kiroho Prophet Sanga, akaniambia ameona bahasha, halafu sio ndogo, kubwa, sio bahasha ya barua, bahasha ya pesa. Alafu sio ndogo, ni kubwa. Nafikiri bahasha kubwa huwa ni A3 nafikiri. Zile bahasha za kaki zile. Kwa hiyo aliona imejaa pesa, lakini hakuniambia ni shilingi ngapi, lakini imejaa.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Hello, can I talk to you?
Hello, naweza kuongea na wewe?
There's something you were waiting.
Kuna kitu nilikuwa nasubiri.
I see it's coming.
Naona kinakuja.
Be in prayer. Yes.
Uwe katika maombi.
This one. Because I see a letter.
Kwa sababu niliona barua.
But when I open this letter,
lakini nilipofungua hii barua,
but I see the letter written the name Julius.
Nikakuta ile barua imeandikwa jina Julius.
You were waiting for this letter a long time.
Maana yake ulikuwa unasubiri barua kwa muda mrefu.
But this letter is like ilikuwa kama vile imewekwa kama barua nyingi ziko ndani. It's big.
Ni kubwa.
So when I took at the spiritual realm, when I opened this letter,
Nilipoichukua kwenye ulimwengu wa roho na kuifungua hii barua, nilichokiona, Nikaona fedha.
what I'm seeing, I saw money. I saw money.
Nikaona fedha.
I saw money.
Nikaona fedha.
And this letter was in envelope, a biggest one.
Na hii ilikuwa kwenye ile bahasha kubwa.
So God spoke to me.
Kwa Mungu akasema nami.
You were waiting for help.
Akasema ulikuwa unasubiria msaada.
Already Spiritually happen. Soon you're going to see physically.
Tayari ule msaada kiroho umetokea, muda sio mrefu utakuja kuona umetokea katika mwili wako.
I don't understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
That the money you were waiting.
Kuna fedha ulikuwa unaisubiria.
You know what I'm saying?
Yep.
That the money you were waiting, someone to help you.
Kuna fedha ulikuwa unasubiria ili mtu akusaidie.
Because in those days, back days ago,
Kwa sababu siku za nyuma ninachokiona,
what I'm seeing, I saw you were ukienda kuomba kutaka msaada kufanya kitu fulani, ulienda hasa kwa lengo la kutaka mtu akuazime hela alafu ufanyie kazi alafu utamrudishia. Are you getting me? Lakini I saw someone who said, "I'll just help you."
lakini nimeona mtu akisema nakusaidia tu.
Are you getting me?
Yep.
You know what I'm saying?
Yeah.
I will help you.
Anasema nitakusaidia.
I don't want you to bring me back. Bring back.
Sitaki unirudishie hizo fedha.
You know what I'm saying? That the money I'm seeing.
Kuna mtu namuona.
He said he will help you.
Anasema nitakusaidia.
He don't want you to bring back the money.
Hataki umrudishie zile fedha.
He just will help you.
Atakusaidia tu.
So I see spiritually happen.
Kwa niliona kiroho tayari imeshafanyika.
So soon you're going to be called. Took late. Ilichukua muda. It was any kiasi kwamba it's like you see like there is no hope. Like I don't know if you help me, but me, I'm seeing the money coming to you.
Ni kama ulikuwa unaona kama hakuna tumaini. Lakini mimi naziona fedha zinakuja kwako.
Amen.
The word of God
Neno la Mungu
is not the word of man.
sio neno la mwanadamu.
I was not there.
Mimi sikuweko kule.
It's what I saw.
Hicho ndio nilichokiona.
It's what I'm seeing.
Ndio ninachokiona.
And God will fulfill his word.
Na Mungu atalitimiza neno lake.
Amen.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Sasa baada tu ya kutamka lile neno akiwa hapa, ndio hapo sasa nataka nikwambie ile milango mitano ya fahamu. Baada tu ya kutamka zilianza kuja taarifa nyingi za kutosha zinapanda kwenye akili. Nilianza kuwaona watu ambao watanipa ile bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kuwaweka kwenye listi. Wengine ni marafiki zangu, wengine ni ndugu. Kama ningewapanga labda wangefika Ubungo. Hizo ni taarifa zilikuwa zinaingia. Lakini kila niliyokuwa nikimfikiria, taarifa nyingine inakuja kinyume kwamba huyu hawezi kukupa. Huyu sasa hivi hana hela. Huyu sasa hivi anazo lakini ni mgumu. Kwa hiyo mjadala ulikuwa unaendelea kichwani. Mimi nimekaa pale, mwanzoni nilifurahi, lakini baadaye nikaona kama furaha inaingia kitu ambacho sio. Kwa hiyo niliendelea kujadili kichwani. Nikawa najua nitapata taarifa siku ile ile kwanza. Nikasema hata simu sizimi leo usiku. Kwa nini nizime simu wakati sehemu zingine, wakati huku ni usiku kule ni mchana? Sasa anaweza katokea mtu yuko zake Marekani huko akanipigia simu akasema, "Ise, nimekutumia mzigo au natuma kesho." Sasa mimi sitaki mzigo ukae wiki mbili alafu ndio nigundue, nataka ukifika nijue. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni taarifa zilikuwa zinatembea kichwani sasa. Sasa shetani naye anatumia hii milango mitano ya fahamu. Na ndio hapo ambapo huwa anatuweza. Kila kizuri ambacho nilikuwa nakiwaza kilikuwa kina kibaya chake. Kwa hiyo mimi nilitoka hapa sina hata furaha tena. Sasa itakuwaje? Mbona kila naimfikiria sio? Hii itatoka wapi? Yaani huyu mtu atakayenipa bahasha afu tumetoka kwenye yale mambo ya magonjwa yale, itakuwaje? Kwa hiyo najiuliza, najiuliza, sina majibu. Nilichofanya ile wiki niliamua kumwomba Mungu, nikaingia kwenye maombi, nikamshukuru Mungu. Lakini nikajua hapa anytime na hivi naomba. Yaani kama sio leo kesho, kama sio kesho kesho kutwa. Hiyo ni akili inaendelea kufanya kazi sasa. Ni taarifa naendelea kupata kwamba kwa sababu naomba anytime kuanzia sasa. Hii wiki haiwezi kuisha. Lakini wiki ilipita.
Nikamaliza maombi, nikajaribu kujipa wiki nyingine, hamna kitu. Wiki iliyofuata nikasema basi ngoja niachane na hii kitu. Sasa katika kuendelea nikawa najifunza vitu fulani ambavyo sasa nimeamua niyaseme haya ili kama kuna mtu ambaye alikuwa labda na mawazo kama ya kwangu, labda inaweza kumsaidia, inawezekana akawa mmoja au wawili. Nikagundua kwamba milango mitano iko, milango ya fahamu iko mitano kikawaida. Sasa mimi nikasema ngoja niongeze wa sita. Kama mimi nimeokoka, kwa nini niwe sawa na mtu ambaye hajaokoka, ambaye yeye ana hiyo milango mitano? Wewe unaweza kuongeza mitatu minne, mimi niliongeza mlango mmoja, nikaongeza imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema imani itakuwa inapokea kitu ambacho kimeshajadiliwa kule kichwani. Alafu imani itaniambia hivi, hiki kitu ni kweli au sio kweli. Sasa kiamini au sikiamini. Kwa hiyo kama nilikuwa nawaza watu fulani kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5 watakaonisaidia, nikapiga hesabu nikaona wako wengi au wanaweza wakanipa bahasha kubwa. Nikishajadili kichwani ikiisha, sasa imani ichukue nafasi kwamba ulichokijadili kichwani ni kweli, kiamini au usikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, imani inakuja kwa kusikia. Lakini unasikia nini? Kama neno limetoka kwa mtumishi wa Mungu, maana yake ni kinywa cha Mungu kimetamka, au sio? Sasa kama ni kinywa cha Mungu kimetamka, maana yake lile ni neno kamili. Sasa msingi wangu lazima niweke kwenye neno la Mungu ili niweze kupata ile imani, niweze kusonga mbele. Biblia inasema watu wangu wataishi kwa imani, si ndio? Sio kwa kusikia au kwa kuona au kwa kulamba au kwa kunusa au kwa kuguswa. Ni imani. Kwa hiyo inawezekana ukawa huna hivyo vitu vyote, huna macho, huna masikio, huna pua, huna sijui ngozi, huna nini, lakini ukiwa na imani manake unaishi. Na kama tunaishi kwa imani, kwa kusikia neno la Kristo, manake ndio chakula. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, si ndio? Hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Sasa neno limetoka kwamba nitapata bahasha. Kwa nini nisipate? Kwa nini sasa nianze kuwa na mashaka? Kwa nini nianze kujadili kichwani kitu tofauti na lile neno ambalo limetamkwa hapa? Maana yake nitakuwa sijitendei haki mimi, halafu nitakuwa sikumwamini yule mtu ambaye amenipa pumzi. Sasa watu wengi huwa tunakwama hapo wakati mwingine. Katika hali ya kawaida mhubiri yuko hapa anasema na sisi, lakini lile analolisema hulichukui kama la kwako, hulichukui kama imani, halafu unalimisi, hulipati, wala hutaishi vile ambavyo neno la Mungu limesemwa. Ilikuwa kama wiki mbili zilizopita, kuna project yangu moja nilikuwa naifanya, nataka kuianza. Sasa wakati nataka kuanza, nikajikuta kwamba natakiwa niwe na pesa nyingi nyingi sana, sio kidogo. Yakaja yale mawazo yale yale kwamba hizi huwezi kuzipata. Lakini baadaye nikasema hata nimeshaweka nani ya sita, imani. Kwa hiyo nikawa moyoni nimeshajithibitishia hivyo kwamba kuna imani iko pale, sitashughulika na kitu kingine. Kwa hiyo nikawa nimemhusisha mtu mmoja bila kutegemea kwamba atanisaidia chochote. Nikamwambia tu kwamba kuna project 1 2 3, lakini nataka hela nyingi, kwa hiyo Hapa nipo nasikilizia sikilizia tu itakavyokuwa. Wakati huo nimeshasahau kwamba niliahidiwa bahasha kubwa. Yaani nilishatoka sasa. Kwa hiyo nimekaa, nilisafiri kidogo, nimerudi, yule bwana akaniuliza ile project vipi? Nikamueleza hivi na hivi na hivi, nimeshafanya research iko hivi na hivi. Akasema ene, ngoja nitacheki kama naweza nikakuassist kidogo. Sasa mtu akishasema kidogo, maana yake kama ilikuwa ni 10 unatarajia kupata 2 na hutamdai kwa sababu anakusaidia, sio? Kwa hiyo kilichofanyika baada ya kuwa ameniambia ataniassist siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamwambia natarajia kusafiri tena. Akasema tukutane pale Mlimani City. Mnapajua Mlimani City jamani? Ehe. Kumbe pale ndipo zipo zile bahasha. Sasa tulivyokutana pale, akaniambia twende kwenye ofisi moja pale inaitwa NMB. Tukaingia mle. Sikumbuki bahasha. Tulivyoingia akaenda counter akachukua mzigo wa kutosha. Alikuwa na sio bahasha exact, lakini kama imekaa kama bahasha, lakini kama vibegi vya kubeba hivi vya mikanda. Kwa hiyo akajaza mle. Sasa akaniambia, bana, huu mzigo huwezi kutembea nao. Nikamwambia ni kweli, wala sifiki mbali. Sasa ukitoka NMB mlango unaofuata ni CRDB. Sasa mimi nina account CRDB. Kwa hiyo nikamwambia tukitoka hapa tunaingia hapa. Kwa hiyo tukatoka pale tukaingia CRDB. Sasa wakati tunatembea njiani akachukua ule mfuko akanikabidhi. Halafu akaniambia huu mzigo sasa ni wa kwako.
Hebu mpige Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Hallelujah. Hey! Glory to Jesus. Thank you Lord Jesus. Oh, endelea baba.
Kwa hiyo alivyoniambia vile nikapokea, nikauweka hapa, kaingia CRDB, nikahifadhi, nikamrudishia bahasha yake ambayo haina kitu. Kwa hiyo tukatoka tukaondoka. Kwa hiyo maisha yakaendelea, maana hii inayoongelea ni juzi kama siku 3 zilizopita. Sasa nimefika, no, kabla ya kufika nyumbani nikawa nimemwarifu mke wangu, nikamwambia sasa nimepata mzigo 1 2 3. Okay, tutakaa vizuri nyumbani alafu tutaongea sawa sawa. Lakini baadaye yeye kumbe amekumbuka vizuri. Akanipigia tena mara ya pili kuniambia, "Ise, unajua nimewaza nini? Nimewaza bahasha." Basi pale akili ikafanya ikaingia sasa taarifa nzuri kwamba aha. Nikaanza sasa kupata ile picha alivyotoka ameshika kile kijibegi kile ambacho kimekaa kama bahasha, halafu akanikabidhi akasema kuanzia sasa huu mzigo ni wa kwako. Nikasema ile ndio bahasha. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa tumpigie Yesu makofi. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya kanisa. Endelea baba.
Kwa hiyo nimesimama hapa kwa ajili ya kumshuhudia Kristo, kumshukuru na kutangaza kwamba unabii uliotoka mahali hapa umetimia, kwamba ile bahasha aliyoisema mbele ya madhabahu nimeshaipokea. Nikasema na mimi nije kusema asante kwa Mungu hapa hapa, ili watu wasio wanasema inawezekana huyu hakupokea. Nilipokea. Na ni juzi tu kama siku 2-3 zilizopita ndio nimepokea hiyo bahasha. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, ninamtukuza sana Mungu ambaye ndiye aliye ndani ya baba yetu wa kiroho, ambaye ni Mungu Neno. Ninamtukuza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa tumpigie tena Bwana Yesu makofi. Asante Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus Christ Lord.
Ninachoweza kusema mimi ni kwamba anachokisema baba yetu wa kiroho ni kweli. Ndio maana nilitangulia kuweka ule msingi pale kuonyesha kwamba wakati mwingine tunavurugikiwa sisi wenyewe. Anakuambia unavurugikiwa, unaweza ukachukua hata muda mrefu sana, lakini yeye ameshaona na ameshasema, na kama amesema manake ni neno, na sisi tunaishi kwa neno. Sasa kwa nini isiwe? Kwa hiyo Alichokisema baba yetu wa kiroho kwa ajili yangu ni cha kweli, ni sahihi, kwa sababu yeye anasikia. Imani yangu imekuwa kubwa sana. Na mimi nachoweza kushauri, ukumbuke tu kwamba wewe ulioko hapa una mlango wa sita, imani. Na nimesema imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Baba akisema manake ni neno la Kristo. Sasa kama wewe huwezi kuamini alichokisema Baba, sijui kama una sababu ya kukaa hapa. Kama uko hapa, ongeza imani. Akikwambia kitu amini, halafu Mungu atafanya kwa namna yake, kwa sababu wewe umeshaamini, ndio kazi yako.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi. Shangilia Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo. Julius, Mungu akubariki sana kwa sababu umeshuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo amekutendea. Kanisa zima tumefurahi pamoja na wewe. Na sisi tunaombea baraka za Bwana aweze kufanikisha hiyo project, tuweze kupokea ushuhuda mkubwa zaidi ulioko mbele yako katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.